Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya watu ambao wapo karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, au mimi naweza nikasema wanachukuliwa kama moja ya wanafamilia, pia vile vile shabiki mkubwa kabisa lialia wa muziki wa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, naweza nikasema Juma Lokole ni namba moja, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia zaidi na anakuwa karibu kabisa na familia hii ya mwanamuziki huyo Diamond Platnumz. Lakini kwamba leo hii imetokea taarifa ambayo Juma Lokole yeye mwenyewe amekiri na kusema kwamba kiukweli TIFFA amemshinda tabia, na hivyo ndivyo ambavyo alianza kwa kuzungumzia swala hilo Juma Lokole almaarufu kama muuza mchele. Bwana, swala kubwa kabla ya yote, unaweza ukabonyeza maandishi yaliyopo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mamoja kwa maana ya kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, tunatambua kabisa kwamba TIFFA ndiye mtoto wa kwanza na ni binti pekee katika watoto wanne wa nguli wa Bongo Flava Simba, Diamond Platnumz, a boy from Tandale. Na TIFFA mimi naweza nikasema ni mtoto pekee ambaye alitokea na kuweza kutoa upweke au kumpa furaha kubwa zaidi Nasibu Abduli, kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea mitandaoni kwa siku za huko nyuma kwamba huenda Diamond Platnumz alikuwa watu wakisema kwamba hana uwezo wa kuzalisha au kupata mtoto, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akipanga basi anakuwa amepanga, na swala la muda siku zote halijawahi kuchelewa. Na TIFFA ndio mtoto pekee ambaye alianza na mtoto pekee wa kike kwa Diamond Platnumz. Lakini mimi naweza nikasema kwamba TIFFA amekuwa ni mtoto ambaye kiukweli amekuwa akizungumziwa sana kuhusiana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Ukiachana kwamba TIFFA ndiye mtoto ambaye ana wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram, mimi naweza nikachukulia kwamba TIFFA ni mtoto ambaye anaongoza hata watoto wa mastaa wakubwa kabisa nje au nchini huko Ulaya, kwa sababu TIFFA ana wafuasi wengi na tunatambua kabisa kwamba TIFFA ni mtoto wa superstar mkubwa. Juma Lokole yeye anafunguka na kusema kwamba TIFFA ni mtoto maarufu kuliko hata MWIJAKU. Yeye ndio anasema hivyo, na tunatambua siku za nyuma Juma Lokole rafiki yake wa karibu kabisa alikuwa ni MWIJAKU, lakini imekuwaje mpaka aanze kumnanga jamaa yake? Na mimi naweza nikasema tukizungumzia swala la wafuasi wengi, TIFFA amemzidi mpaka Juma Lokole, lakini pia vile vile MWIJAKU amepigwa chini kwa gepu la mbali zaidi. Mimi naweza nikasema wafuasi wa TIFFA ni mara nne au mara nne ya wafuasi alionao MWIJAKU au Juma Lokole. Kwa hivyo ndivyo ambavyo kiupande wake Lokole ameamua kuzungumzia swala hilo. Pia vile vile amesema kwamba TIFFA ni mtoto ambaye ni pendwa kabisa katika familia hiyo, na tunatambua kabisa kwamba yeye yupo karibu na familia hiyo, kwa hivyo anatambua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, Simba huyu ambaye amekuwa akichakaza kabisa. Lakini tunatambua amekuja kufunguka na kusema kwamba wakati kipindi wakielekea nchini Afrika ya Kusini, Diamond Platnumz alikuwa na jukumu la kuweza kumtafutia zawadi nyingi kabisa binti yake huyo, kwa sababu alipokuwa akifika binti yake alikuwa haelewi chochote kuhusiana na baba yake. Kwa hivyo ilikuwa inawawia ngumu wakati mwingine yeye kuweza kutoka na Nasibu Abduli kwenda katika mizunguko huko nchini Afrika ya Kusini, kwa sababu TIFFA akiona baba yake anaondoka hata katika mizunguko ya kawaida, basi lazima atang'ang'ania, la sivyo baba yake abaki au waelekee pamoja. Kwa hivyo hicho kitu kilikuja kuonesha kabisa kwamba moja kwa moja mtoto ana mapenzi na baba yake, lakini pia vile vile baba yake anampenda binti yake. Lakini mwisho wa siku tunakuja kugundua kabisa kwamba watoto wa mastaa wengi wamekuwa wakipewa vipaumbele, lakini ukiachana na hivyo ni kwamba TIFFA ametokea kuwa kipenzi cha mashabiki wengi zaidi, wale ambao wanasapoti kazi za Diamond Platnumz. Pia vile vile wa mashabiki kwa upande wa mama yake, yani ZARI the Boss Lady, wamekuwa wakionyesha mshikamano ule ule pia katika familia ile ya watoto wa ZARI pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hivyo unaweza kugundua kabisa kwamba TIFFA ni nyota yake inang'ara sambamba na baba yake ambaye amekuwa akipendwa na mashabiki wengi, hata pale ambapo anakuwa nje ya mipaka ya Tanzania, nyota yake imekuwa iking'ara na kufanya poa kabisa, tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakipitia kashikashi nyingi zaidi, pia vile vile wakipitia changamoto ambazo zinakuwa zinadumaza mziki wao.
Lakini tukija kuzungumzia swala la umaarufu wa mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah, naweza nikasema Tiffah amewapiga chini kwa kuwa na wafuasi wengi hata wasanii wakubwa kabisa hapa nchini Tanzania, kwa sababu Tiffah sasa hivi ana takriban wafuasi kama milioni 2 na zaidi. Kwa hivyo unaweza kugundua kabisa kwamba Tiffah akaunti yake ni kubwa na kiasi kwamba anafaa kuwa mtu mkubwa na aliwahi kufanikiwa kupata deals nyingi kama GSM Mall. Pia vile vile mimi naweza nikasema Tiffah ni mtu ambaye ni mtoto ambaye atakuja kuwa na mafanikio makubwa kabisa siku za karibuni. Unahisi nini kinachagiza ukubwa wa wafuasi ambao katika akaunti ya Tiffah? Pia vile vile nini kinachagiza kuonekana Tiffah siku za karibuni atakuja kuwa na mafanikio makubwa ukilinganisha na yale ambayo watu wanakuwa wanazungumza? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa nyingi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Asante sana.